Mkuu wa Mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amewataka Watanzania ifikapo Oktoba 28 wafanye maamuzi sahihi kwa kuchagua viongozi bora ambao watachochea maendeleo ya taifa. Mkuu wa mkoa huyo amesema hayo hivi karibuni alipokuwa kwenye kikao kilichoandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa ajili ya kujadili mambo muhimu kuhusu uchaguzi na kushirikisha wadau.
Watu wasichezee taifa letu, wasichezee mkoa wa Geita wakaona ni uwanja wa majaribio ya kwenda kinyume kuvunja demokrasia. Hapana. Hivyo niwatie moyo wa Tanzania walioko mkoa wa Geita, siku ya kupiga kura, amka vizuri, ni siku maalum, sio siku ya ibada. Amka ndani ya moyo wako, ongea na Mungu wako akuongoze kwenye eneo ukafanye maamuzi sahihi kwa hatma ya kizazi chetu cha miaka inayokuja. Mengi tumeyaona, mengi tumesikia, hatuhitaji hata kufundishwa wala kuhamasishwa tukafanya maamuzi. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko kazini kuanzia wakati huu, vinaangalia mwelekeo, na kama kuna kundi litakalojaribu kujihusisha, lijaribu, litapata majibu sahihi. Niweke wazi hayo ili wadau wote mjue tumejipanga kama mkoa, tumejipanga kama serikali kuhakikisha watu waende wakawachague viongozi wao kwa kadiri Mungu alivyowaongoza. Kwangu mimi hili ni muhimu. Tunahitaji uhuru. Tunapozungumzia demokrasia, uhuru ni watu wasivurugwe kwa njia yote au kutishia makundi fulani ili makundi mengine yaende. Hapana, sio Geita.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Geita mjini, Modesti Apolinari, amewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura.
Twende tukawahamasishe wananchi wetu, especially wananchi wetu wa jimbo hili ambalo mimi nalisimamia, tarehe 28 wajitokeze wakapige kura. Tumesikia kwa wale ambao wanapita mitaani na kuwanyang'anya wananchi wetu kadi, kununua kadi ni kosa la jinai. Wote wawakilishi wa makundi maalum katika jamii yetu, twende tukakemee kitendo hicho ili kila mwananchi aweze kupata haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka.